Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story pamoja na Paula Kajala. Kalima Story ameweza kuposti video hii hapo ambayo anaendelea kuitazama, video ya Paula Kajala, na akaandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba ukipewa nafasi ya kumshauri shoga yangu utamwambia nini? Nasoma komenti, akaweka emoji za kucheka, kamaliza kwa emoji za kunyoosha mikono. Ukipewa nafasi ya kumshauri Paula Kajala utamwambia nini? Nasoma komenti ndugu zangu. Moja kati ya caption ambayo ameiandika Kalima Story. Huku mashabiki mbalimbali wakija wakitoa maoni yao wakimshauri Paula Kajala. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba nitamwambia akatoe mimba arudi shule, akaweka emoji za kulia. Nitamwambia atoe mimba afuzeni arudi shule. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nitamshauri arudi shule tu akasome. Nitamshauri arudi shule tu akasome. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio mshauri hivyo. Kwa hiyo auwe kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu kashakiumba. Hujui kuwa kuna riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Auwe kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu kashakiumba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba arudi shule, maisha ni magumu, kuzaa nje ya ndoa, atoe tu hiyo mimba jamani. Oh, ushauri wa mashabiki huu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aache kupanua mdomo sana akiwa anacheka. Aache kupanua mdomo sana, moja kati ya ushauri ambao mdau mmoja hapa ameuandika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sina ila nampenda tu akiwa na furaha. Akaweka emoji za makopakopa. Hana ushauri wa kumshauri, lakini yeye anampenda tu akiwa na furaha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aendelee tu kuishi maisha, binadamu hawakosagi maneno. Aendelee tu kuishi maisha, binadamu hawakosagi maneno. Akaweka emoji za kunyoosha mikono, akasema sasa hivi ametulia mpaka raha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama amezaa atunze mwanae vizuri na asimlete mtandaoni, atakuja fananishwa na kila baba. Kama amejifungua, kama amezaa, atulie, amlee mtoto wake, asimlete mitandaoni, kwa sababu mtoto huyo atafananishwa na kila baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama alivyoamua kutulia na atulie, na Mungu ambariki. Kama alivyoamua kutulia na atulie, na Mwenyezi Mungu ambariki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa katulia, hana skendo, amependeza, atulie na Marioo tu, anamjali na anampenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamependana sana na Bwana Omari, lakini afanye maisha ili aje kuwa mfano mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu akutie nguvu Paula wangu, akaweka emoji za makopakopa, uzae mtoto mzuri kama wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akubariki Paula, uzae mtoto mzuri kama ulivyo wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atulie, njia aliyochagua ni njia salama na salimini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nitamshukuru Mungu endapo ataendelea kutulia hivi hivi. Lakini baada ya kujifungua arudi akasome, aongeze elimu. Oh, ila ni mzuri kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umalaya unalipa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akizaa arudi shule, bado mdogo sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asirudi kwa Red Bull, lakini kuzuri huku jamani. Lakini oya wazee, huyu mtoto ni mrembo kweli kweli, atulie hivi hivi, ni waifu material kumbe. Lakini kumbe ni shoga yako sasa, si ndo umshauri mwenyewe? Sisi tunakushauri wewe. Lakini nimekwambia kwenye Kwenye hii kitu dadeki, Paula ametulia sana, sijui Marioo amempa nini jamani. Lakini abadili dini tu, aolewe haraka na aolewe haraka sana. Kuna vitoto vingine vikali vinakuja vizuri kama kina Tiffah, wataolewa kabla yake. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba sina cha kumshauri maana yeye sio mimi na mimi sio yeye. Oh, sina cha kumshauri maana yeye sio mimi na mimi sio yeye. Baadhi ya ushauri ambao mashabiki mbalimbali wamemshauri wakidai ya kwamba wengine wakisema atoe mimba arudi shule, wengine njia aliyochagua ni salama. Kila mmoja ameandika maoni yake, na wewe nakusihi, hebu andika maoni yako hapo. Ukipata nafasi ya kumshauri Paula Kajala utamwambia nini?